Jumanne tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa kwanza 2019. Karibisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inasema bei ya Samatta yazidi kupaa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems akonga nyoyo za mashabiki Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Jiji Jumanne tarehe 8 mwezi wa kwanza 2019. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Bifla Zahera Kakolanya kumalizwa na wanasheria. Bifla Zahera Kakolanya kumalizwa na wanasheria. Na habari nyingine katika gazeti hili la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Erasto Nyoni atuliza presha mashabiki wa Simba. Basi ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, Jumanne ya Januari 8 ya mwaka 2019. Tukiachana gazeti hili basi gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yasema bado Waarabu. Nyoni nje wiki 3, Aussems amlilia beki huyo huku kikosi kikirejea Dar kesho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga KK Sharks kuanza SportPesa. Ni michuano ile ya SportPesa ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni, basi Yanga kuanza na KK Sharks, Kariobangi Sharks. Na habari nyingine katika gazeti inasema United yajitosa kumwania Eda. Habari kamili katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Mengi zaidi basi nunua gazeti lako la Nipashe uweze kujua kile ambacho kimeweza kujiri kwa urefu zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania leo Jumanne tarehe 8 mwezi wa kwanza 2019. Basi gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji Simba ampa jukumu zito Juuko. Baada ya Erasto Nyoni kupata majeraha, hivyo majukumu yake amepewa Juuko Murshid. Huyu ni beki kutoka nchini Uganda. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Kanye West, Drake wachangia mafanikio ya Nay wa Mitego. Kinamna gani basi Kanye West na Drake wameweza kuchangia mafanikio ya Nay wa Mitego? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Jumanne tarehe 8 mwezi wa kwanza 2019. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yarudi kuitafuna Saora. Habari kamili katika ukurasa wa 28 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima Jumanne tarehe 8 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine katika gazeti inasema Nyota Al Ahly hoi. Hoi kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako la Uhuru kwa daima uweze kujua kilichowafanya mpaka wawe hoi. Sasa huenda ikawa faida kwa upande wa Simba kutokana na uhoi wao, lakini hatuwezi kujua. Basi kuweza kujua zaidi, basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kwa daima ujue simulizi nzima ilivyo. Habari nyingine katika gazeti nasema wiki moja baada ya kupewa nahodha, ajibu wa waokoa wenzake Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Hii ni wiki moja tu, siku chache tu ambazo zimepita baada ya kupewa unahodha ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Basi Ajibu amewaokoa wenzake huko katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hili ni gazeti la Uhuru kwa daima likiwa limepambwa na habari hizo tatu kubwa. Basi kuweza kuzijua kwa undani zaidi, itabidi ununue gazeti lako la Uhuru uweze kuzijua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Nyoni atibua hesabu za Simba kimataifa. Baada ya kupata majeraha ya goti ambayo atamweka nje takriban wiki 2 ama wiki 3 hivi, japo haijathibitishwa na msemaji wa Simba Sports Club, lakini taarifa zinadai kuwa Nyoni atakaa nje kwa muda wa wiki 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mayai Kipingu waibuka uchaguzi wa Yanga Sports Club. Katika uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africans unaotarajiwa kufanyika Januari 13 ya mwaka 2019, basi Ali Mayai na Idi Kipingu wameibuka katika uchaguzi huo wa Dar es Salaam Young Africans kuwania nafasi mbalimbali Katika klabu hiyo. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima, na yenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Nyoni yaibua hofu Simba ikimkaribisha Mwarabu. Ni katika mchezo unaotarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba itakuwa ikiwakaribisha JS Saoura kutoka huko nchini Algeria. Kumbuka tu kuwa JS Saoura ndio timu ambayo Mtanzania Thomas Ulimwengu anaichezea, hivyo baada ya kumtoa Kesi ambaye kwa akichezea timu ya Nkana Red Devils ya kule Zambia, sasa anatua huyu mwingine ambaye ni Thomas Ulimwengu aliyesajiliwa hivi karibuni na timu hiyo ya JS Saoura ya Algeria. Habari nyingine katika gazeti nasema wagombea Yanga watolewa hofu, kipenga cha kampeni cha pulizwa rasmi. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema JKT Queens ni balaa ligi ya wanawake. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems yataka mbadala wa Emmanuel Okwi Fasta. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na gazeti nyingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema huyu Tambwe usimchezee nyie. Na habari nyingine nasema Aussems aitikisa Simba Sports Club, Rasonyoni arejeshwa kwa siri, dokta afunguka kila kitu. Rasonyoni arejeshwa kwa siri, daktari afunguka kila kitu. Na habari nyingine katika gazeti nasema usajili kafu watesa Msimbazi. Kombe la ligi leo tarehe 8, Tottenham versus Chelsea saa 5 kamili usiku. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo naishi uchungu ya kisura keti. Basi kuweza kujua kwa undani au kuelewa vizuri habari hii, tununua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumanne tarehe 8 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Cavani ashusha vita ya mabao EPL. Basi ukitazama kule Zanzibar katika kundi lile la Dar es Salaam Young Africans ambapo Yanga imeweza kupoteza magoli 2-1 dhidi ya Malindi. Kundi lao linasimama kama ifuatavyo, ni kwamba Azam ndio anashika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 7, ikifuatiwa na Malindi ikiwa na pointi 7, Jamhuri ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 4, na Yanga ikiwa inashika nafasi tatu na ikiwa na pointi 3 ikiwa inashika nafasi ya 4, KVZ inashika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 1, na Dar es Salaam Young Africans wakiwa wamebakiza mchezo mmoja tu ambao hata hivyo hata ikishinda mchezo wao dhidi ya Jamhuri hapo kesho haiwezi kwenda nusu finali kwa sababu tayari pointi 7 zimeshafikiwa na timu zingine. Yeye akishinda atafikia pointi 6 tu ndio mwisho wake. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wameweza kuaga michuano ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar. Tukiachana gazeti hili basi tutazame gazeti jingine, gazeti hili katika ukurasa wake wa mwisho ambako kuna habari kubwa inayosema bata batani Ole anogesha mzuka Man U. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, ndio hiyo bata batani Ole anogesha mzuka Man U. Ni gazeti la Mwanaspoti likiwa limehitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti ya michezo. Basi tutazame magazeti ya burudani, ambapo hapa kuna gazeti la Uwazi. Gazeti la Uwazi linapambwa na habari kubwa. Maliza kabisa, tutazame katuni ya Wakudata siku ya leo Jumanne tarehe 8 mwezi wa kwanza 2019. Na Wakudata siku ya leo ana habari gani? Wakudata leo yuko na mpenzi wake wako baa, wakiwa wanapata moja moto moja baridi, wanaongea hapa sasa. Huyu mwanadada anamwambia Wakudata, utaninunulia wigi mpenzi? Wakudata anasema hujua akili ni nywele. Mwanadada anamwambia najua. Yeye akamjibu akamwambia, sasa mbona unataka kufunika akili yako na wigi? Huyu jamaa anakwepa tu kununua wigi. Basi huyu ndio Wakudata akiwa anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 8 mwezi wa kwanza 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.